Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaongea kuhusu yale yaliyojiri katika michezo, na watu wengi wanataka kusikiliza yaliyojiri katika siku ya leo. Leo tupo katika studio za Vumbua TV na tukiangalia yale yaliyotokea katika michezo, lakini yote kwa yote usisahau kusubscribe, kulike na kushare hizi habari katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko, ili rafiki yako mwingine aweze kupata habari kupitia Vumbua TV. Na mtangazaji wenu naitwa FABIDIGO wa siku zote. Yes. Katika habari ya leo hatuna habari nyingi zaidi ya kuleta habari ile ambaye imetufikia kwa muda huu. Hapa tukiangalia timu ya wananchi Young African, vijana wa Kiafrika au tunaweza kusema Yanga kama inavyoitwa Yanga. Okay, hiyo timu bwana sasa hivi imekuwa habari ya mjini, kila magazeti yakiwa naandika kuhusu habari za Yanga kulingana kwamba imefikia sehemu nzuri pale ambapo wanacheza mpira kwa spidi, mfumo wa kutumia 4-3-3 ambao kocha mpya huyo ambaye ameuleta, lakini wanacheza mpira kwa spidi mpaka Prison au polisi magereza walichoka mpaka wakatamani kuvua viatu. Okay, katika habari ya leo tumeleta habari kuhusu Niyonzima, Haruna Niyonzima akiulizwa na vyombo vya habari sana akiwepo na Vumbua TV ili kumuuliza hatima yake na anaioneje Yanga Sport Club ya msimu huu. Maneno ya Haruna Niyonzima, kama unavyojua Haruna Niyonzima ni Mrwanda lakini anaongea Kiswahili fasaha kama Mtanzania na anaongea sana na ulimi mzuri wa kuongea jamaa huyu. Huyu Haruna Niyonzima katika kunukuu maneno yake mimi ninavyoongea ni kama hivi alivyosema. Haruna Niyonzima aliulizwa, unaionaje Yanga Sport Club ya msimu huu? Haruna Niyonzima akajibu kwamba yeye ni mwana Yanga, yeye ni mwana Jangwani na yupo vizuri yeye kama yeye, lakini kwa sasa hivi umri umeshaenda kidogo, anawaangalia Yanga upande wa pili kwamba anaelekea kuwa Yanga ile ya zamani ile ambaye yeye alikuwepo yeye pamoja na wakina Msuva pamoja na kina Mbuyu Twite, kina Cannavaro na wachezaji wengi ambao waliokuwepo Yanga ambao walichukua ligi kuu ya Tanzania bara mara tatu mfululizo, afu ile Yanga ambayo anasema kampa kampa tena, ile Yanga ya Jerumuro, ile Yanga ya Manji, ile Yanga ya Poji, kwamba ni Yanga ambayo inakuja kasi endapo tu wachezaji hawatalewa sifa waliosajiliwa na kuendeleza kasi yao ile wanaoicheza. Mbona Yanga Sport Club watasahau kilio cha ubingwa, watachukua ubingwa hata msimu huu. Maneno ya Haruna Niyonzima amesema hivyo pale ambapo alikuwa anaulizwa na vyombo vya habari. Tena kaongeza kwamba utawala wa Simba unaelekea mwishoni, so kuwa Simba Sport Club kweli ni timu nzuri, lakini wamepoteza malengo, mara wameanza migogoro, lakini migogoro ndio inaoua timu. Lakini Simba Sport Club ina uwezo mpana nao wa kutetea ubingwa wao, lakini kwa sasa huyu Haruna Niyonzima amesema anaipa Yanga Sport Club endapo tu wachezaji pamoja na yeye wakaendelea mshikamano na kujitambua kwamba wana Yanga wanachotaka ni vikombe, hawataki maneno maneno, hawataki mpira ule wa kucheza na majukwaa. Lakini sasa huyu Haruna Niyonzima ameendelea kusema kila timu mwaka huu inaonekana imejipanga. Anasema Prison walicheza nayo, lakini Prison walikuja kimfumo, sio kwamba walitawaliwa ovyo ovyo tu. Prison walikuwa wanacheza kimfumo ili kwamba waweze kutoka na angalau na pointi moja, lakini walifanikiwa kwa kitu chao kile walichokuja nacho. Afu vile vile ukianza kuangalia, anasema ukiangalia hata ligi kuu yote ilivyoanza ni ligi ambayo ina msisimuko, ni ligi ambayo ina ugumu wake kuliko ile msimu uliopita. Kila timu imejiandaa na kila timu imesajili vizuri na kila timu inataka kuchukua ubingwa msimu huu, hawataki kushuka daraja au kung'ang'ania kushuka daraja, lakini kila timu imesema mimi nataka kuchukua ubingwa. Ametaja timu nyingi za mfano ambazo alizitaja Haruna Niyonzima, na Haruna Niyonzima anaonekana ya kwamba yeye ni Mtanzania halisi kwa sababu sasa hivi kila timu anaijua ambayo hainashiriki ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Sasa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.